Ushindi katika Kristo ni kitabu kilichoandikwa na mwinjilisti William Warren Prescott. Kitabu hiki kimejaa majibu ya maswali yako mengi ulionayo. Kwa nini mara nyingi ninaanguka dhambini? Je, nifanye nini ili nipate ushindi kamili dhidi ya dhambi? Kwa muda mrefu nilijaribu kupata ushindi dhidi ya dhambi, lakini nilishindwa. Tangu hapo nimejua sababu. Badala ya kufanya sehemu ambayo Mungu ananitegemea niifanye na ambayo naweza kuifanya, nilikuwa najaribu kufanya sehemu ya Mungu ambayo hategemei niifanye na ambayo siwezi kuifanya. Ungana pamoja nami katika usomaji wa kitabu hiki cha Ushindi katika Kristo. Sura ya pili. Aliishi kwa ajili yangu. Yesu alitwaa mwili ule ule nilio nao mimi. Alikabiliana na majaribu yale yale ninayokabiliana nayo. Kwa hiari yake alijiweka katika hali ile ile niliyo nayo mimi ya kutegemea uwezo kutoka nje. Katika kuyapinga majaribu, alionyesha kwamba inawezekana kwa mtu aliye dhaifu kama mimi kuyatii mapenzi matakatifu ya Mungu kwa njia ya neema itolewayo. Alieleweka vibaya, lakini alikataa kukubaliana na kitendo cha kuiacha hata kidogo njia iliyonyooka. Akiwa katika mazingira ya ubinafsi na dhambi, ya unafiki na kujihesabia haki yaliyokuwa ya kawaida katika kipindi alichoishi, alionyesha katika tabia yake binafsi sheria ya kujikana nafsi na upendo wa kujitoa kafara. Alikuwa kama vile alivyokuwa anafundisha. Aliishi maisha halisi ya kibinadamu. Alikuwa anachoka kama ninavyochoka. Alisikia kiu alipokuwa akitembea katika joto la mchana kama ninavyosikia kiu. Alihitaji usingizi kurejeshea mwili wake nguvu baada ya kazi ngumu za kutwa kama vile ninavyohitaji usingizi. Alihitaji chakula kwa ajili ya mwili wake kama vile ninavyohitaji chakula. Hakutofautiana na mimi kwa njia yoyote ile katika mambo hayo. Alikuwa ndugu yangu katika mwili, lakini bado alikuwa mwana wa Mungu aliyekuwa mmoja na Baba tangu milele, ambaye kwa njia yake ulimwengu uliumbwa na ambaye katika yeye vitu vyote vimeshikamana. Kabla hajaja hapa duniani kama mwana wa Adamu, makerubi na maserafi walikuwa watumishi wake waliopenda kumtumikia, na malaika walikuwa wahudumu wa mapenzi yake. Alikuwa pamoja na Mungu, naye alikuwa Mungu. Mahali pa utukufu wa ukuu mbinguni ni makao yake. Unaweza kuyaelezeaje mambo haya yanayopingana dhahiri kabisa juu ya asili yake? Maelezo yanapatikana katika ukweli kwamba aliishi kwa ajili yangu. Hakuna ambaye angeweza kuwa mwakilishi wa wanadamu, mfano halisi wa jumuiya yote ya wanadamu, isipokuwa yeye aliye zaidi ya mwanadamu, ambaye hakutoa asili ya mwanadamu tu, bali alijikusanyia ndani yake kila mmoja miongoni mwa wanadamu, naye akawa mwakilishi wangu na kuishi maisha ambayo yangeweza kuhesabiwa kuwa yangu, kana kwamba mimi ndiye niliye yaishi maisha hayo, kama nitaikubali nafsi yangu ndani yake. Hii ndiyo maana halisi ya kuhesabiwa haki kwa njia ya imani.
na kuhesabiwa kuwa mwenye haki kwa kuyakubali maisha aliyoyaishi mtu mwingine. Hili si fundisho la kitheolojia au suala la imani tu. Ni mapatano halisi ambapo maisha ya haki huwekwa badala ya maisha ya dhambi kutokana na imani. Ukijitoa kwake na kumpokea kama Mwokozi wako, hata kama maisha yako yamekuwa ya dhambi kiasi gani, utahesabiwa kuwa mwenye haki kwa ajili yake. Tabia ya Yesu itasimama badala ya tabia yako, nawe unakubalika mbele za Mungu kana kwamba hujafanya dhambi. Sitauelezea mpango huu wa ajabu unaojenga misingi na msingi wa uhakika kwa ajili ya wokovu wangu binafsi, zaidi ya kusema fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Zaburi 85 fungu la 10. Nimeyapokea maisha ambayo Yesu aliishi kwa ajili yangu. Anakidhi haja yangu. Je, umeyapokea maisha yake?